Ya kwamba kwa moyo mtu huamini, kwa kinywa pia anakiri hata kupata wokovu. Maanake haki yetu inatokana na imani. Maanake ili ukombolewe lazima uamini. Biblia haisemi ya kwamba nenda kanisani kwanza ndipo uokolewe. Biblia haisemi ukienda sana kanisani ndipo utaokolewa. Hapana, inasema utakapokiamini kile ambacho Yesu Kristo amekifanya msalabani, hapo ndipo utapata wokovu, ya kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zako, ya kwamba kupitia kifo chake unasamehewa dhambi, ya kwamba kupitia kifo chake unasafishwa na dhambi, ya kwamba kupitia kifo chake unafanyika mtoto wa Mungu, ya kwamba kupitia kifo chake unapokea maisha ya kiungu, ya kwamba kupitia kifo chake unaulisi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndio inatakiwa tukiamini ndani ya mioyo yetu. Haijalishi umeenda kanisani kwa miaka mingi, haijalishi unasikia sauti hii na unasema ya kwamba mimi ninaendaga kanisani. Ishu sio kwenda kanisani, ishu ni nini umekiamini. Yaani swala sio wewe unaenda kanisani mara ngapi, sio wewe unaomba kanisani mara ngapi, sio wewe umetoa sadaka mara ngapi. Hilo sio swala. Biblia inatufundisha ya kwamba haki yetu inatokana na imani.